Mara kwa mara mpaka tupate suluhisho kamili.
Na huko Kilifi ni kwamba ushirikiano wa washikadau katika upanzi wa miti ya mikoko eneo la Dabaso kwenye kaunti ya Kilifi unaendelea kuboresha mazingira na maisha ya wakazi wa eneo hilo. Ushirikiano huo umekuwa ukiwaleta pamoja wakazi, wanajeshi na pia wana mazingira kwa lengo la kuhifadhi viumbe baharini kupitia upanzi wa miti ya mikoko. Mikoko 100,000 ilipandwa katika hafla hiyo ambayo imewaleta pamoja wanajeshi zaidi ya 300 wakijumuika na wakazi kwa upanzi huo, wakazi wakitakiwa pia kuitunza miti hiyo vilivyo.
Kwa kweli hii mikoko inatusaidia pia samaki. Zamani samaki walikuwa wengi, lakini sasa hatuna samaki. Lakini kwa kweli sasa hata ukipita village yetu ya Dabaso 6 utaona sasa kabati nyingi za samaki wengi sana.
Zamani huu ulikuwa ni msitu mkubwa wa mikoko, lakini sasa unaona hakuna. Sasa maji ikija inapiga tu, inapiga mpaka kule kwa kijiji. Lakini sasa tumeanza hii kazi ya restoration ndiposa tuweze kuzuia maji kupiga kule kwa kijiji, na pia hapa wananchi wanasema ya kwamba samaki walikuwa wameisha sana. Lakini tangu tuanze hili zoezi la kupanda mikoko katika bahari hili, wameanza kuona mazao yake.
Strategy ya government ya kupanda 15 billion trees by the year 2032. Katika hiyo 15 billion trees iko ile portion ambayo ni ya KDF, and we are willing and eager to achieve that portion ambayo ni 3% of that total number of Kenyans ambao wanatakiwa kupanda. We are supposed to do more than 450 million as KDF. So we are on the way.
Kuhusu shughuli ya upanzi wa